Ametaja mara saba, mara saba kutokana na machozi, yani hulia kutokana na machozi. Na Mwenyezi Mungu kutaja masala ya kulia ametaja mahali pa 11 wale watu wema wanavolia. Mwenyezi Mungu asemaje? Wayakhiruna liladhqani yabkun wayazidum khushua, yani wapomoka kwa videvu wao na wakilia, na uadhisha wao unyenyekevu, yani walia walia ndio wasujudu. Kisha akawaambia wale watu ambao kwamba ni makafiri, akaambia fa min hadha alhadithi taajabuna wa tadhakuna wala tabkun, yani kutokana na mazungumzo mastaajabu mwacheka wala hamulii. Mwenyezi Mungu atakawalie. Hiyo ndio aya ya pili. Aya ya kwanza wayakhiruna liladhqani yabkun, aya ya pili watadhakuna wala tabkun. Aya tatu Mwenyezi Mungu asema idha tutla alaihim ayatu rahmani kharru sujadan wa bukia, yani wakisomewa wao aya za Mwenyezi Mungu wanapomoka kwa kusujudu na kulia, yani wanapomoka kwa kusujudu na kulia. Na katika nyingine aya 4 Mwenyezi Mungu asema wala ala alladhina idha ma atauka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa ayun tafidu min ad-dami hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Yani na wale ambao kwamba wangetaka kukufuata una safari na wewe una cha kuwabeba, basi watu kama hao utaona hulia macho yao yatokwa na machozi. Na aya nyingine ikieleza wale ambao walikuwa karibu zaidi, wale manaswara, Mwenyezi Mungu akisema wa idha sami'u ma unzila ila rasuli tara ayunahum tafidu min ad-dami ma arafu min al-haq, yani wakisomea aya za Mwenyezi Mungu wale makasisi na mapadri utaona walia, mapadri na makasisi walia kama alivyokuwa akilia Najashi. Na wale ndugu zake Nabii Yusuf wajao mabao isha yakun, walimjilia baba yao jioni na huku wakilia, yani walia. Waongo walimchukua ndugu yao Yusuf, baada ya kumchukua wakamtia kwenye kisima, kisha wakaja na huku walia na kumwambia babao, kwa kuwa ndugu yetu ameliwa na mbwa mwitu na wewe hutuamini. Basi wao walilia, na Mwenyezi Mungu akasema tena kumwambia babake Yusuf Yaqub, watawalla anhum waqala ya safa ala Yusuf wa biyaddat aynahu min alhuzn. Babake Yusuf akiitwa Yaqub, huyu alilia mpaka akawa kipofu, yani alilia sana mpaka achongo akawa haoni tena kwa sababu ya kulia, yani ile machozi yakaharibu ile mboni yake, ile mboni badala ya kuwa nyeusi ikawa nyeupe, akawa haoni tena, kipofu. Na Mwenyezi Mungu akasifu waja wake waumini katika Suratul Isra akisema wayakhiruna liladhqani yabkuna, wapomoka kwa videvu wao walia, wayazidu khushua, wazidi wao unyenyekevu. Na Mwenyezi Mungu akasema tena falyadhaku qalilan waliyabku kathiran, yani wacheke kidogo na watalia sana, jazaa bima kanu yaksibun, malipo waliotuma. Na akaambia wale watu waovu wakifa, fama bakat alayhim samaa, yani mbingu ikualilia, wala ardhu makanu mundharin, wala kuliwa na adhabu. Yani watu wema, kuna watu wakifa mbingu na ardhi hulia. Angalia, sio binadamu wanaolia peke yake, na mbingu na ardhi hulia. Hii ardhi hulia na mbingu hulia kwa mja mwema, sababu Mtume asema kila mtu ana milango miwili, mlango hupanda amali zake na mlango hushuka riziki yake. Lakini akifa milango yote miwili hufanya nini? Hulia. Mbingu yalia na ardhi yalia. Tena na Mwenyezi Mungu akasema wa annahu huwa adhaka wa abka, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuchekesha na mwenye kulia. Mwenyezi Mungu fanya kitu kikalia na Mwenyezi Mungu kitu kikacheka. Wewe ukicheka ni Mwenyezi Mungu ametaka ucheke, na wewe ukilia Mwenyezi Mungu ametaka ufanye nini? Ulie. Na kulia kuna sauti moja, kila watu katika kulia wana sauti zao. Kuna sauti ya kufanana kulia Na kuna sababu ya kufanana kucheka, yani kulia. Kuna watu hufanana wakilia hulia namna moja. Je, Qur'ani imeeleza sababu gani za watu kulia katika Qur'ani? Sababu za kulia zimeelezwa na wenye fiqh na mufasiruna zamani. Sababu za kulia katika Qur'ani ni sita. Sababu ya kwanza, albukao lisamayati lai wa taathuri biwali, ni kulia kusikia aya za Mwenyezi Mungu na kuathirika na mawaidha. Hiyo ni sababu ya kwanza, kama ile idha tutla alayhim ayatu rahmani kharu sujadan wa bukia, wakisomea aya za Mwenyezi Mungu walia. Kuna watu wakisomea Qur'ani walia. Sababu ya pili, albukao limaarifati haki, kuijua haki na wewe ukalia, kama hawa makasisi na mapadri, wa idha sami'u ma unzila ila rasul tara ayunahum tafidu min ad-dami ma arafu min al-haqi, yani utaona hulia kwa sababu ya kujua ile haki. Na sababu ya tatu, kukosa ile kheri na kujuta. Ndio wale maswahaba katika vita vya Tabuk wakaenda kwa Mtume ili Mtume achukue, na Mtume akahawezi kuwachukua, basi akaanza kulia kwa wao, walia kwa wao hawendi kwenye jihadi. Na ndio akathibita hapa Badri, kuna baadhi ya maswahaba wadogo walikwenda kwa Mtume akamwambia, tuchukue na sisi. Mtume kama nyinyi wadogo, hata kwenye vita atakwenda. Mtume alipomwambia ni wadogo, wakaanza kulia. Watoto wanalia kwa kuwa hawendi katika nini? Jihad. Siku hawendi kutembea, hawendi hoteli, walia, watakwenda jihad kwenda kufa. Basi hiyo pia katika sababu ya kulia. Na kulia kwa sababu ya misiba na huzni, kama babake Nabii Yusuf, wa biadhat ainao min alhuzni, yani macho yake kama meupe kutokana na akalia. Na Mtume pia alimlilia mtoto wake Ibrahim. Masahaba kama mbona alia? Akasema inna al-aina tadma wal qalba yahzan wa la naqulu illa ma yurdi rabbana wa inna bi firaqi Ibrahim lamahzunun. Mtume alifiliwa na mtoto wake Ibrahim, alikuwa na mwaka mmoja na nusu. Mtume akalia. Masahaba kama mbona alia? Akamba lazima bwana, inna al-aina tadma, machozi, damu, macho lazima toke nini? Machozi. Inna al-aina tadma, macho hutoka na machozi. Wal qalba yahzan, na moyo fanya nini? Huzunika. Wala naqulu ila madha rabbuna, asemi ila lenye kuridhia Mwenyezi Mungu, ila maqul ma yarda, na asemi ila maqul ma yurdhi, zote mbili, lenye kuridhisha na lenye kuridhia. Mtume akasema wa inna bi firaqika Ibrahim la mahzunun, wewe Ibrahim, sisi tunahuzi sana kukosa wewe. Kwa Mtume alimlilia mtoto wake Ibrahim alipokufa. Kisha kunao bukao alhasrati wa nadami wa nuzul adhab, kulia kwa kujuta na kwa majuto na kuteremkiwa adhabu. Ndio Mwenyezi Mungu anasema falyadhaku qalila wa yabku kathira jazaa ma kanu yasnun, yaani siku ya kiyama mkilia mkicheka, hiyo ni shauri zenu. Na sababu ya kudanganya, urongo, kilio cha kurongo, ile watoto wa Yakub walipomtia Yusuf katika shimo, walikwenda kwa babao na huko wajao mabao mesha yakun, yani walimjilia babao jioni na za kulia. Je, kulia kuna sampuli ngapi? Huku kulia leo tunaeleza masala ya kulia. Kulia kuna sampuli 10. Kulia kuna sampuli 10. Kuna bukao alkhawf wal khashya. Kuna watu lia kwa sababu ya kuogopa na kumwogopa Mwenyezi Mungu. Yaani watu ndio wale kufunikwa kivuli na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Wa rajul dhakara Allah khalian fafadat aina, mtu alimtaja Mwenyezi Mungu peke yake akali. Kwa hiyo kuna kulia kwa hofu, kwa kuogopa. Hata mtoto mdogo utamwona akiona kitu walia, kitu cha kumtisha, ama akasikia ama ukamtisha, nitakupiga wewe, utamwona ulia kwa sababu nini? Kuogopa. Ama akaonekana kitu cha kutisha, wewe ukafanya njia ya kutisha, basi utamwona mtoto hulia. Kwa hivyo ni bukao al-khawf wal khashya, kumwogopa mtu. Yaani binadamu hulia kwa sababu kuogopa. Wengine atakuchapa, utamwona shalia, au kamtukana tu atalia. Lakini wengine ukamchapa hali, ukimtukana hali. Kisha sampuli ya pili kuna bukao rahmati wa riqa, kulia kwa sikitiko na kwa ulaini, yani kumhurumia. Kama ukimwona mtu mgonjwa walia, ukifiliwa walia, yote katika rahma wa riqa, kusikitikia.
Kama mtu ameumia, kama mtu amegongwa, ukaona katika TV kama mtu ameuliwa ama mtu atoka na madamu, kama watu wanavyoona ndugu zetu wa Palestini wanavouliwa, wanavolia, wanavyopiga mabomu. Hii yote bukao rahma wa riqa. Kisha sampuli ya tatu kuna bukao mahaba wa shauq, kulia kwa mapenzi na kumtamani mtu. Unajua waweza kulia kwa kutamani, mathalan mtu siku nyingi hujamuona, basi ukimuona kwa ile furaha ukaanza kulia. Angalia mahujaji, mahujaji watu wakiwaaga hulia kwa huzuni, hulia kwa huzuni kwa sababu aenda Maka, lakini wakirudi hulia kwa furaha. Wajua kulia kwa furaha, pengine umepata zawadi wewe, pengine umepasi, pengine umehifadhi mswahafu, pengine umepata kitu, umepata mke, pengine mzazi wako amesikia umefaulu katika. Wajua ukipasi waweza kulia kwa furaha, na ukifeli ukalia kwa huzuni. Yote kulia tu, nimefeli. Mara wengine walia wakifeli na wengine walia kifurahi, lakini tofauti ya kufurahi na kulia na huzuni mbili, machozi kote kulia, lakini ukifurahi machozi yako yanakuwa baridi baridi, ndio kama baridi, na ukihuzunika machozi yako wa moto. Hata Sayyidina Umar alikuwa akilia sana mpaka akatoka na mstari miwili ya machozi, alama mbili hivi, mstari wa machozi. Mara akilia mpaka machozi akiingia kwenye ardhi. Ilikuwa hakuna mtu ambaye kama analia sana kama Sayyidina Umar. Sayyidina Umar akisikia aya kulia, alisoma idha shamsu tu akalia mwezi mzima kama mgonjwa, idha shamsu kile. Alikuwa na mahali mama akasoma sura Yusuf, yeye amepanda kakangamia, basi alianguka kwa kulia, alianguka akazimia. Sayyidina Umar anaugua mwezi mzima kwa sababu amesomewa Qur'ani, sio kwa sababu ameumia, ameumizwa, ni mgonjwa, kwa sababu Qur'ani imemuathiri. Aanguka kwenye ngamia kwa sababu ya Qur'ani. Mara imamu asoma, muda mwisho mtu asikia kilio Sayyidina Umar walia. Sio hawa watu wa kulia, hawa wa kusudia wale hujiliza wale. Zile senti. Wale imamu kila kilia zaidi upata senti zaidi. Kila kilia zaidi. No. Uongo tu, wali mchana ni usiku. Senti zile ulipwa. Wale watu wa kulipwa hawalii kabisa wale. Hakuna kilio kile. Watu lia ucheza kamari, atulia hawa. Watu lia ukata keki za birthday kwenye haram. Watu lia hujaanzisha nyimbo, nyimbo za faa, kamari ya faa, makanisa ya faa, kisha ulia nini? Warongo ama waongo. Basi unakulia kwa mahaba. Mtu amekuchukia, muda umeteta naye, basi mpatane, mpatane. Kwa ile furaha utafanya nini? Utalia. Wengine ulia pengine ameoa naye ulia. Furaha ama amepata mke. Ndio wenyewe watu psychology kwambia mwanamke hulia kabla ya harusi. Siku ya harusi mwanamke hulia. Mabibi harusi wote utaona hulia, kumbuka babake, kumbuka kwa. Lakini baada ya harusi utalia wewe mwanamume. Vile vituko atakakufanyia basi utajipata. Kabla atalia yeye, lakini baada ya kazi yako wewe. Wengine sasa, ilikuwaje mimi nikaoa? Utajiuliza, sikuwa kama siku huyu bwana sumbua hivi hivi. Ndio kama yule mmoja alishika ile cheti cha ndoa akakiangalia masaa matatu akisoma tu. Mpaka mke wake akastaajabu, mbona mwana unasoma sana mpaka nini? Akama naangalia cheti kitaspaya nini, kitakusha nini? Yaani makisha tutakuacha kabisa. Katika cheti cha ndoa hakuna kuspaya maisha kile. Na ndio kuna watu wajanja, vyeti vyote utapaa mwisho, vyeti vyote, shahada zote ni baada, ila kuoa ni kabla. Ukisoma madrasa, ukimaliza madrasa utapata cheti. Ukisoma skuli utamaliza cheti. Ukisoma daktari ukimaliza ndio utapata cheti. Ukisha kuzaliwa ndio utafanya nini? Cheti. Ukifa pia utapata cheti. Hata kama ukishukuru wewe, lakini utapata cheti. Na kama kupata cheti basi hujafa. Na kama hujapata cheti kuzaliwa bado hujazaliwa. Hata ukazaliwa lazima birth certificate na death certificate. Kwa hivyo vyeti vyote upawa baada ya kuoa. Lakini kuoa siku ile kufungisha ndoa pa cheti. Maana ukipaa mwisho utakikataa kile cheti. Basi sina haja nacho. Sina haja mke wala cheti. Basi ama kadhi na shekhe utuliza mapema tukua cheti na ndoa kabisa. Wengine na madudu yao ya pale pale msikitini. Baada za watu pale pale ujaza. Maana Utoke na jambo lako. Leo Juha alifiliwa, Juha alifiliwa na mke wake. Alipofiliwa na mke wake, basi alilia kidogo, alilia siku tatu, lakini alikuja akafika na punda. Alipofika punda akalia mwezi mzima. Jamaa, Juha, mke wako amelia siku tatu, punda tu kufa mwezi mzima alia. Akamwambia sababu ya kulia hatujui. Akamwambia sababu nilipofiliwa na mke wangu, kila mtu yuko tayari kumwezesha mwanawe, maana ni jambo, kila mtu yuko tayari kumpa balaa. Mimi nitakuosha mwanangu, nitakuosha ndugu yangu, mimi nitakuosha nchi yangu. Yaani kila mtu yuko tayari kumpa mke na kuwezesha watu wako mbio mbio kuwezesha. Lakini nimefiliwa na punda sasa mwezi mzima hakuna hata mtu mmoja anayetaka kwa punda wangu mimi. Kwa hivyo nalia sikupata badali, lakini mke watu wako tayari. Basi kilio cha kwanza ni bukao alkhawf, ni kulia kwa kuogopa Mwenyezi Mungu alkhashya. Kilio cha pili ni kulia kwa sababu masikitiko na ulaini. Kilio cha tatu kwa sababu mahaba na furaha, yaani unaweza kulia kwa furaha, mtu amekuja amekutana. Kilio cha nne ni kulia kubabaika, ni urudi alam wa adha ithmal, kuumwa. Mata umwa na kichwa walia, umwa na tumbo walia, umwa na mkono, umwa na mguu, mtu alia fanya yani kitu kimemuuma. Wengine umwa na nywele pia walia, wengine masikio walia, umwa na meno, kila mtu aumwa. Wengine umwa na ulimi, hiyo pia kulia, bukao jaza. Kisha kuna bukao alhusni, kilio cha huzuni, kufiliwa, kupata hasara, kuanguka, hiyo ni katika bukao alhusni. Kisha kuna bukao alkhawli wa dhufi, kulia kwa sababu udhaifu na unyonge wako. Una watu wa kuonea, watu wa kusaidii, watu kutukana, watu wamekufanya mnyonge, umebaki peke yako, ndio dhaifu. Kisha kuna bukao nifaq, kilio cha wanafiki. Wa huwa tadma al-ain wal qalbu qasi, yani mtu hulia machozi lakini moyo umesuka. Wengine hulia kirongo, yani kiuongo, halii kufanya ulia mrongo tena pia na makelele. Na wengine hawana kilio, tukwa ile robo wakati kwenye macho ili atakana machozi, hata angalia maana hana kilio. Na wengine wanawake utaona wakiona mahali kuna matanga watembea wacheke, wengine haya nyumba maiti, nyumba matanga ile, tulieni. Wao wacheka, basi hata watazima switch ya kucheka, watasha sio tunaingia kumbe waongo hawali mchana wali uleta machozi yatoki. Na alama kulia uongo ni una machozi, lakini wengine ukaza. Kisha kuna tena bukao mustaar, kilio cha kuazimwa, walmustajar kuajirishwa, kama kuomboleza. Ndio Sayyidina Umar akasema tabiu abrataha wa tabki shali wa ghairiha, yani huuza chozi lake na hulia kwa uza mwingine. Kule Misri kuna chama maalum cha kulia wanawake. Wewe ukifiliwa basi utakwenda kuwakodisha, kuwakodi. Jamaa mmekuja bwana, mmefiliwa na babangu, sasa nataka kulala twende chetu, utapa hela. Si watu wakodisha watu, wakodi watu wakacheza 50, basi ule wakodi watu wakalia matangani, utawapa wanawake fulani, basi ataingia kule matangani kwako, hata hawamjui kama kumbe waongo, wankodishwa. Kama nakodisha, si watu kodisha, wengine kodiwa kucheza, wengine kodiwa kuchekesha. Mtu atakodishwa sababu achekeshe watu. Kwa mtu mmoja maarufu hasa amewekwa dukani haswa, hulipwa kwa sababu kuchekesha watu. Watu wamekodi kwenda watu kuangalia Mr. Bean ile kwa sababu nini? Kucheka. Lipwa tajiri afanya mambo kinyume nyume tu. Na ukipenda sana Mr. Bean hata kwa kama yeye. Yaani chekesha. Tunaona umekodiwa Tom Jerry, Tom and Jerry pia sasa unaonaje paka ule na panya? Mbona hujaona huko kwetu wako wazunguni? Paka usoma. Panya upika. Paka amebeba nundo. Mbona watu wabebe hawa? Abeba nyama tu, abebe nundo hawa. Basi yote lakini watu chekeshwa. Na zile vipindi nataka uangalie kidogo, roho kuluba sa'tan fasa. Yaani baadhi ya wakati angalia vipindi za kuchekesha, sio kila saa. Sio mtoto kuanzia asubuhi mpaka jioni angalia Tom and Jerry, Tom and Jerry, sio atakuwa mmoja katika wao. Yangu kabisa sio atakuwa. Unajua ukiangalia sana uathiri.
Ile akili ukiangalia mwenye akili utaathirika, na ukiangalia sio na akili wewe utaathirika. Zezi tutambaa katika damu, psychology kutambaa, baki kutambaa ile tabia ya ile unachokiona. Kwa hiyo kuna bukao khauf wa dhof, kisha bukao nifaq ni cha nafiki. Bukao mustaar ni mtu wazima, utakwenda utakurudi, utakwenda lacha utakuja talia. Kisha kuna bukao muwafaka, ni kilio cha kuwafikiana, yaani mtu akiona watu hulia na yeye hulia pamoja nao, wala hajui sababu ya kulia. Wengine kuna mtu hulia na hulia tu. Hata yule mmoja alikuwa akitoa khutba ya Kiarabu, toa khutba, basi Waarabu wakawalia kwa kweli. Yeye Mswahili hajui Kiarabu, yule kwanza anahulia tu. Jamaa kastaajabu, shekhe unajua wapi Kiarabu? Hawa Waarabu wajua maana ya khutba, wewe hujui? Akamwambia sikiza bwana, waelewao na wajuao hulia, je, mimi sielewa sikujua? Hawa waelewa Kiarabu ile, je, mimi sikujua? Sasa yeye alikuwa ajililie kwa hakujua, ajililie kwa nini hakujua. Kwa hiyo ndio sababu bukaa mwafaka. Na masala ya kulia ni masala marefu sana, nikueleza kwa ufupi, kwa kuwa kulia machozi yake ni makali ya choma na kufurahi machozi yake huwa ni baridi. Ndio wakati mmoja Juha alikuwa amekwenda msikitini, imamu atoa khutba, na yule imamu mwenyewe ameweka kidevu hivi kikubwa hivi. Basi imamu wangu akitoa khutba Juha hulia, kila kitoa Juha hulia zaidi, kila kitoa. Na yule imamu zidi kutoa kuongeza kasi ya khutba, kulia Juha ajifai machozi mpaka kwenye nguo ufikirie. Alipoanza kuswali ule imamu akamwita Juha, bwana Sheikh, njoo kidogo. Haya, asalamu alaykum. Salam, vipi? Salama. Tuoneshe khutba yako imekuathiri. Khutba yangu imekuathiri sana. Akamwambia naam. Imekuathiri kitu gani? Akamwambia sikiza bwana, khutba yako hakuniathiri mchana wala usiku. Unajua mimi niko na beberu langu la kondoo. Sasa hiyo sauti yako imefanana na beberu langu. Tena katika kufanana kwake na hicho kidevu, ile beberu langu pia kuna kidevu kama hiyo. Kwa sababu namkumbuka nani? Namkumbuka kondoo wangu ule, na sauti yako imefanana na kondoo. Basi ile sauti yako. Sasa hapo amemtukana, amemsifu. Kwa yeye alikumbuka nani? Kondoo, sio kwa ile bwana kumuathiri. Kwa kuna wengine mwingine uliulia kwa mengine, wewe unaulia kwa hili, kumbe ulia kwa lile. Na wengine ufurahike, utamfurahika kwa nyimbo, kumbe ana mambo yake. Na mwingine utamaulia, basi kwamba bukao ni mwafaka, kwa tulia na fanya nini? Balia tujui sababu. Nataka ujue mbona hawalia, walizwa na nini? Kwa hivyo haya ndio machache nipenda kuwazungumza, kwa kuwa maudhui ya leo na mhadhara leo ni kulia. Na wewe nataka ulie kwa kumwogopa nani? Mwenyezi Mungu. Ulie kwa sababu ya madhambi yako, ulie kwa sababu ya makosa yako, ulie kwa mahaba. Kama alivyosema, tukilia tuna haki mtume nini? Tukutamani. Yaani ulie kwa mahaba ya mtume.